The man, the mystery, the legend, the gift.
Hallelujah. Hallelujah. Can I prophesy somebody?
Simba.
I want to prophesy right now. Hallelujah. Hallelujah. When I look at you in the realm of the spirit, I see pain in your heart. I see pain inside your heart. And it is all because uliolewa halafu ukaachika. Is that true or not? Naona uliolewa halafu umeachika.
My
Prophesy.
Ni kweli sio kweli? Maana namuona mume wako na mwanamke mwingine.
Prophesy.
Can I prophesy somebody?
Prophesy.
Namuona mume wako na mwanamke mwingine. Can I prophesy?
Prophesy.
What is this with the law, sheria?
Prophesy.
Sheria ina nini na wewe? Wewe ni mwanasheria.
Prophesy, mama.
oh, prophesy.
Can I prophesy?
Uh-huh.
Prophesy.
When I look at her in the room of the spirit, I see sheria. I see law, I see law, I see law.
Uh-huh.
So, okay.
Prophesy.
Prophesy.
Mwanasheria. Hallelujah, hallelujah.
Amen.
And the Spirit of God is telling me that right now, she was married.
Roho Mungu ananiambia kwamba sasa hivi
She was married.
ulikuwa umeolewa, lakini sasa hauko tena kwenye hiyo ndoa.
But now, she's no longer in that marriage. Na hiyo ni kwa sababu there is a woman that has interfered in her marriage.
Na hiyo ni sababu kuna mwanamke ameingilia hiyo ndoa
Prophesy.
Na moyo wake umeumia sana.
Prophesy.
na moyo wake umeumia.
Na moyo wake umeumia sana.
Prophesy.
Ni kweli sio kweli?
Prophesy.
Can I prophesy somebody? The Spirit of God is showing me that ndani ya moyo wake kuna maumivu, na maumivu yanatokana na kwamba alikuwa ameolewa, halafu mwanaume amemwacha, alafu
Prophesy.
Oh my God.
mwanaume na mwanamke mwingine this time.
My God.
Hallelujah. Can I prophesy?
Prophesy.
Prophesy.
Woman of fire.
Go deeper, mama.
Naomba nipande basi.
Yes, go, go, mama.
Naomba nipande basi.
Yes, mama. Go.
Can I zoom in?
Zoom in.
Naingia kwenye basi. Naingia kwenye basi.
Oh, yes.
Shabiki.
Oh, yes.
Halafu naelekea huku. Naelekea huku.
Uh-huh.
Naenda navuka Kondoa.
Uh-huh. Uh-huh.
Nikivuka Kondoa naenda tena.
Uh-huh. Uh-huh.
Naingia Moshi.
Uh-huh.
Naingia Moshi.
Uh-huh.
Nafika Moshi natua.
Uh-huh.
Hallelujah.
Uh-huh.
I see Moshi, I see Moshi, I see Moshi. In the realm of the spirit, somebody.
Uh-huh.
What is it with Moshi?
Uh-huh.
Because I'm seeing Moshi, then I'm seeing a connection with the husband in Moshi somebody.
Uh-huh. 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 Uh-huh.
Prophesy.
Uh-huh.
What is it? That is true. I'm seeing the husband is going to Moshi.
Wait.
Hallelujah, hallelujah. And the woman is from Moshi.
Prophesy.
The woman is from Moshi.
Eh?
Hallelujah. The woman is from Moshi. Can I prophesy?
Ay, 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 ay. Too much.
Sidhani kama mnapokea hicho ambacho kinaendelea mahali hapa. Is somebody happy in the house of the Lord?
Yeah.
Say somebody.
Prophesy.
Reka ya mama, mama. I see the woman is from Moshi.
Naona huyo mwanamke ni kutoka Moshi.
The Lord is showing me Moshi. Mwanamke anatoka Moshi ambaye ameintervene kwenye ndoa yako.
Prophesy.
But I don't see the husband around Tanzania.
Prophesy.
I don't see the man around Tanzania.
Anasema sioni mwanaume kama ni Mtanzania.
Simuoni mume wako Tanzania. Simuoni Tanzania.
Prophesy.
Mume wako yuko wapi?
Yuko UK.
Yuko?
UK.
I don't see the man in Tanzania.
Prophesy mama.
So he is in US. Is it?
Ninakuogopa.
Thank you.
Eh?
Somebody anaonyesha mkono.
You're too much.
The one that is operating around. Let me tell you something. The thing is, katika ndoa yako, I'm not seeing a good relationship kati yako wewe na familia ya mume wako.
Prophesy.
Katika ndoa yako anaona hakuna relationship nzuri kati yako na familia ya mume wako.
Sioni uhusiano mzuri kati yako wewe na familia ya mume wako.
Prophesy.
Hallelujah. Yes. Na mahusiano, yani mimi ninachokiona, there is something that is coming from the family of the husband kwenye ndoa yake.
Prophesy.
Ninaona kuna kitu kinatokea kwenye familia ya mwanaume kuja kwenye ndoa yako.
Hallelujah.
Go deeper.
There is a curse. Kuna laana ambayo iko kwenye familia ya mwanaume ambayo inamtesa huyu, inakula ndoa yake, inamnyanyasa, inakula ndoa yake. Laana inatoka kwenye familia ya mwanaume.
My God.
That is what I'm seeing in the realm of the spirit.
My God.
Prophesy. Prophesy. Power.
Iko laana ambayo inatoka kwenye familia ya mume wake, inakula ndoa yake, inamtafuna na kummaliza, kwa sababu ya laana ipo kwenye familia ya mume wako.
My
Kuanzia leo ninafungua maisha yako katika jina la Yesu.
My God.
Ninafungua maisha yako katika jina la Yesu.
My God. My God.
Ninaachilia neema ya Kristo Yesu.
My God.
Ninaachilia baraka za Kristo Yesu katika jina la Yesu. Kila maumivu achilia, achilia kwenye mwili huu kwa jina la Yesu. Na Bwana akasikia kuomba kwako, na Bwana akasikia kilio chako, na Bwana akatengeneza ndoa yako, Bwana akainua ndoa yako katika jina la Yesu Kristo.
Jesus.
Thank you, Jesus.
That's our boss.
Thank you, Jesus.
Oh my God.
The God of major prophet is a powerful God.
The God of major one. Major prophet.
And He's doing it today in your life.
The excellence one.
In Jesus' name.
Jesus. Oh Yabasha.
Amen. Thank you, Jesus.
Mama Prophet. Mama Prophet. Yes.
Thank you.
Kabla hujamaliza, wakati unaendelea kuprofesai kwa huyu dada, Roho wa Mungu amenichukua, amenipeleka mpaka Dar es Salaam.
Yes, sir.
Alafu nimefika Dar es Salaam, nimeona mume wa huyu dada na huyo mwanamke ambaye you have prophesied is from Moshi. Can I go deeper?
God.
Let me tell you, kuna kitu ambacho kimeendelea kati ya mume wake na huyu dada ambacho huyu dada hakifahamu.
Yes. Amen. Amen.
Can I tell it? Nikiangalia kwenye ulimwengu wa roho ninaona Emirates, na hii Emirates ni ndege.
Yes. Uh-huh.
When I look inside of this Emirate, ninamwona huyu mwanaume amekaa na huyo mwanamke.
Yes. Amen. Jesus.
Can I prophesy?
Prophesy.
Hivi ninavyoongea na wewe sasa hivi, ninamuona huyo mwanamke pamoja na mume wa huyu dada wamesafiri pamoja.
Amen. Amen. Jesus. Amen. Jesus.
Can I? Unafahamu kama mume wako amesafiri na huyu dada? Haujui? Na
Amen.
Prophesy.
unafahamu kama kuna ndoa ya kinyemela?
Jesus.
Kama kuna ndoa ya kinyemela, ngoja nikwambie kitu my dear sister.
Prophesy. Jesus.
Mungu, kama Mungu alipanga hiyo ndoa yako iwe, ndoa yako haiwezi kutenguliwa na chochote.
Amen. Yes. In Jesus' name. Hallelujah. Hallelujah. Yes. Tunaikataa katika ulimwengu wa roho.
Uko vizuri na familia ya mume wako. Ngoja nikwambie kitu cha ajabu. Unafahamu kwamba mume wako ameondoka hakuaga kwao?
Ndio.
Aha.
Jesus.
Aliondoka kwao hajaaga.
Ndio.
Eh?
Ndio.
Hakuaga kwao. Okay. Ameondokaje? Ninaona kwenye huyo dada unamfahamu ambaye ameingilia ndoa yako?
Ndio.
Unamfahamu? Okay, unaweza kumtafuta. Una uwezo wa kumtafuta huyo dada? Yaani una uwezo wa kumtafuta ukajua mahali alipo. Una uwezo wa kumtafuta.
Naweza nika.
Unaweza ukamtafuta eh? Okay. Naomba nikutume. Naomba nikupe usiku wa leo na kesho. Naomba umtafute huyo dada kama atapatikana kwenye nchi hii.
Amen.
We mtafute.
Amen.
Mtafute huyo dada kwa gharama yoyote, halafu uone kama atapatikana kwenye nchi hii. Kuna kitu ambacho nakiona ambacho wewe haukioni. Ninamuona huyo dada, namuona na mume wake kwenye Emirates. They are traveling.
Jesus.
Wanasafiri and they are together.
Angalia kinachotokea.
Amen.
Yule dada aliyeingilia hii ndoa na hapa, haki ya Mungu mnayemtumikia.
Yes. Amen.
Hii ndoa.
Yes.
Hii ndoa.
Yes.
Oh.
Declare, Papa. Make a declaration.
Unampenda mume wako, unampenda mume wako.
Make a declaration.
Unampenda mume wako? Eh? Sana eh?
Yes. Restore.
Wewe sio kahaba, wewe sio malaya na haujawahi kufanya umalaya mahali popote pale.
Jesus.
But as I look in the realm of the spirit, mume wako ana blame kwamba siwezi kuoa mwanamke malaya. Alafu bahati mbaya kuna mwanamke anayekuchafua wewe kwa mume wako.
Jesus.
Anapeleka taarifa kwa mume wako kwamba yule dada hafai, tumemkuta na mwanaume, tumemkuta anafanya hiki, tumemkuta anafanya hiki.
Jesus. Jesus. Jesus.
Mume wako anapiga kelele kwamba wewe ni malaya. Lakini I'm telling you, as the nature prophet, wewe hujawahi tena, haujawahi. Sikiliza, mimi sioni kama ulimsaliti mume wako ndani ya ndoa yako.
Major, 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 major.
Ha? Ha? Okay. Sasa ngoja nikwambie kitu cha ajabu.
Yes.
Ngoja nikwambie kitu cha ajabu.
Prophesy.
Kuna upuuzi umefanyika. Hivi vitu I don't know kama unavijua. Okay, ngoja nikuulize kitu. Unafahamu kwamba kuna simu ilirekodiwa mahali mume wako akapewa taarifa? Na unajua eh? Okay, sasa wait. Nataka nikwambie huo ujinga ulifanyika wapi, kwa sababu gani na kwa nini. Kuna simu ilirekodiwa. Kuna mtu alipiga simu mahali akarekodi mazungumzo kati ya mtu fulani na fulani. Akatumiwa hayo mazungumzo mume wako, ikaonekana ni wewe unazungumza kwenye simu na fulani, na huyo mtu unayezungumza naye anasema kwamba ni mpenzi wako.
Go.
Lakini unajua kwamba kuna mazungumzo yalirekodiwa.
Go.
Can I prophesy?